Harakati za kumrithi rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein zimeanza huko kisiwani, ambapo wagombea wawili wamefika ofisi kuu na kuchukua fomu, akiwemo mtoto wa rais wa kwanza na pia waziri wa serikali Dr. Shein. Mwanahabari wetu Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Mwanachama wa CCM waliofika leo wa kwanza alikuwa Mbwana Bakari Juma ambaye ni mwanachama wa kawaida aliyefika saa 6 na kuchukua fomu hiyo kutoka kwa maofisa wa Chama cha Mapinduzi na baadaye kueleza sababu za kuwania urais huo.
Tokea chama kikanipa ridhaa na chama na wananchi watanichagua nikawa rais wa nchi hii, tutafanya mambo mengi sana kwa kuwasaidia wananchi wetu katika kutekeleza miradi mbalimbali na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na wakati wa saa 8 ilikuwa ni zamu ya Balozi Ali Karume, waziri wa vijana, sanaa, utamaduni na michezo wa serikali ya Dr. Shein, na pia mtoto wa rais wa kwanza marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambapo alitaja baadhi ya hatua alizozichukua akipata ridhaa ya Wazanzibari.
Kuna mipango ambayo keshaianzisha, kwa mfano utaratibu wa kukarabati nyumba hizi ambazo nimesema tutazikarabati. Mpango huo alikuja nao yeye mwenyewe, akasema tutaanza kwanza kujenga nyumba mpya. Tumejenga nyumba kule Mbweni kule, sasa tunajenga nyumba hapo Kwahani tunajenga, na haya tunategemea kwamba Mwenyezi Mungu akijalia mmoja wetu katika Baraza la Mapinduzi akamate nafasi hii ili tuyaendeleze haya kwa umoja wetu.
Balozi Karume ambaye ana sifa kwa balozi nchi nyingi na hii kwa ni mara yake ya pili kugombea urais, amesema hakuna tatizo kuwania urais huo hata kutokana kwamba babake alikuwa rais na pia kakake aliwahi kukamata urais wa Zanzibar.
Rafiki mmoja alinitania akasema, si balozi kwa kupa rais hapa na baadaye ukatuletea na mke wako naye rais hapa. Nikamwambia hapana, Ali Abeid Amani Karume, mimi niliwahi kuwa balozi, mwenzangu yule hakuwahi kuwa balozi, lakini aliupata uwaziri, baadaye akawa rais na tulimuunga mkono. Na hayo unazungumza yalizungumzwa, watu wakapiga hesabu zao wakaona hakuna tatizo. Na katika utawala wa nchi yoyote haiwezekani kwamba utaiongoza nchi miaka 5 basi usiteleze hata kidogo.